Wafuatao ni wachezaji wavivu wa Simba. Wa kwanza Shomari Kapombe, mama we, Elie Mpanzu, Karamu Karabwa, Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua. Ajiulize swali, Shomari Kapombe kakimbizwa na Pacome we tarehe 16 hadi miguu inachubuka hadi anachubuka. Alafu tarehe 17 kwenye ndege, tarehe 18 ametoa Botswana, tarehe 19 amepumzika, tarehe 20 mechi. Karamu Karabwe kakimbizwa we na Andy Boyeli hapo katikati. Sasa yule Rushine De Reuck kashachubuka, Karamu Karabwe washachubuka, tushapigwa na Yanga, morali ishakata, alafu unaenda kwenye game tough ya kimataifa. Da, tuhuzunike kidogo. Yaani msimu huu Simba tutakuwa tuna wakati mgumu kuliko wakati wote uliopita. Tushafungwa na Yanga dabi, wachezaji washakimbizwa hadi wamechubuka, alafu hawana muda wa kupumzika. Tarehe 17 safari, tarehe 18 Botswana, tarehe 19 anapumzika, tarehe 20 mechi. Alafu mechi yenyewe sasa heka heka. Guys, wana Simba tujiandae kisaikolojia. Yaani usajili Yanga mnaofanya, yaani mnajisaulisha kama mpo NBC, yaani mnajisaulisha, yaani kama vile hamchezi Tanzania. Mnafanya usajili, mnatukomoa, mnatunyoosha. Tukija tukiwakimbia, mnatutungia nyimbo mara Viola mara nani. Mnasahau kwamba Simba tuna wachezaji wa kupewa, tuna wachezaji wa mkopo. Mnajisaulisha kama Simba tuko vacation Misri, mnasahau kama tumeenda vacation. Maana Simba Misri tumeenda vacation. Mnasajili wachezaji kama ligi mnacheza peke yenu. Nachowaambia sisi ni watani na tunatamani amani iendelee kuwepo. Huu usajili mnaofanya, ligi mtacheza peke yenu. Mkitufunga msimu ujao nje ndani, tunahama. Tunahamia Zanzibar, bora tuhame kuliko hii fedhea. Usajili gani? Mnatafuta nini? Vikombe vyote mmebeba, mnataka nini? Maxi yupo, Pacome, Mzize, Duke, Mudathiri, Baka, Jobu, Diarra, wote mmebakisha, mmemleta na Zimbwe. Mtacheza peke yenu. Kiungo Kouma, kiungo mnao viungo kibao, Barakonte wa nini? Viungo mnao wengi. Kouma ndani, haya unaambiwa Barakonte ndani, haya unakuja Sirani ndani, sijui Ekua ndani. Mnataka mcheze peke yenu hiyo ligi. Tumewachoka Yanga kuwavumilia.